Yangu naitwa Ezekiel Levarako Lekasi, mwenyekiti wa kitongoji cha Ontroto. Tukio la taharuki limeripotiwa kwamba kuna tatizo lilitokea kwenye baa ya mzee Thomas. Watu wamegombana pale, mtu akawa ameumizwa na baadaye akapelekwa hospitalini. Taarifa zikaja kwamba ameshafariki. Baada ya hapo vijana wa kule juu Kimelok na Ngoika wakavamia kitongoji changu, wakaja kuunguza nyumba ya William Mongas. Na baada ya hapo wananchi wangu na wananchi wa kitongoji cha jirani cha Olewolos tukajikusanyika na wa Oligilai Kivesi. Tulipokusanyika tukataka kuvamia, lakini baadaye tukatumia hekima tukasema tuzivamie ili matatizo yasiwe mengi. Kwa hiyo baada ya hapo tukabaki kule kama mita 200, wakaendelea kuchoma nyumba. Baadaye walipoondoka tukaja sasa kuzima moto. Kwa hiyo ndio tukio lililotokea mpaka saa hii.
Labda waliochoma nyumba ni nani?
Waliochoma nyumba ni vijana wa kule juu kitongoji cha Kimelok na Ngoika, kwa sababu ya taharuki ya kutokea tatizo la mauaji ya mwenzao. Bado sijapata vizuri. Ndio.
Ni kwa nini mliwashuhudia kwa wanachoma moto mpaka mkaacha mpaka kumaliza?
Hapana, tungeenda kuvamiana ingetokea mauaji makubwa. Kwa hiyo tungekuja, maana wao wanaoshoka, wanao marungu, wanaopanga, wanaofyekeo. Sawa eh? Sasa tungekuja sisi na watu wa kwetu imepigwa yowe, wametoka mikono mitupu, hawakujua kwamba ni vita. Baadaye wachache waliotoka na silaha nikawazuia, nikawaambia hapana, tusivamiane maana itatokea mauaji makubwa, na tukazuia hilo jambo lisitokee. Kwa hiyo mpaka sasa tunamshukuru Mungu kwa tumeweza kuzima moto na nani linaloendelea, tunasubiri polisi, tumeshawapigia polisi, wanakuja, mwenyekiti wa kijiji amewasiliana nao, wanakuja, alafu tutafanya nani, tutapata ripoti vizuri.
Madhara kiasi gani?
Naitwa Mieli Simon, mkazi wa kitongoji cha Onroto, kijiji cha Ngiresi. Kuhusu tukio la mauaji, sisi kwa kweli hatuna wakanao au niseme kwamba eti nilikuwepo, hatukuwepo. Sisi tukio ambao tulikuwepo ni uvamizi wa vijana kuja kwenye nyumba ya mhusika waliosababisha kifo. Tukawa tumefika hapa. Mimi ndio wa kwanza kufika pale. Baada ya kufika pale, nikawa nimewekwa kati na wao vijana. Baada ya kuwekwa kati, ikatokea kijana mmoja akaniambia wewe ondoka, sababu wanaweza vijana kumalizia wewe hasira. Na hao vijana kuja kuvamia pale walikuwa wanamtafuta ule kijana aliyesababisha kifo cha huyo kijana mwingine. Kwa hiyo sasa hapo sisi tukawa tumeondoka, nikaenda nikawazuia akina mama kule kwamba wasije huku pamoja na vijana wengine. Maana tulikuwa tunataka sisi tuvamie tuweze kugombana na hao vijana, lakini tukaangalia kwamba na mwenyekiti wa kitongoji cha Onroto tukasema kwamba haina haja kwenda kusababisha vurugu. Tukawaacha wakachoma, walipomaliza kuchoma moto wakaondoka. Lakini kwenye tukio la mauaji hatuna ushahidi iliyokamilika kwamba je, kilichotumika ni nini. Nafikiri hapo ndio mwisho wa maelezo yangu mimi.
Labda chanzo cha ugomvi kinatajwa ni nini?
Unajua mheshimiwa, ni kwamba tukio likisha kuwa imetokea watu wanaokota maneno. Sasa wanavyookota maneno unapata taarifa ambayo sio sahihi. Kwa hiyo anayehusika na swala la kutoa taarifa kwamba tukio limesababishwa na nini ni ule muuza baa. Maana watu wamegombana kwenye baa na sijajua kwamba walikuwa wameelewa au wanachogombania ni nini.
Mimi sijui hata niongee nini, maana hili tukio limenikuta sehemu ambayo limenikuta. Mimi nilipata taarifa ya watu kwamba wanakuja kuchoma nyumba, nikawaambia nikapata taarifa nilivyoambiwa, nikaambiwa wahamishe watu kwa sababu watakuja kuchoma nyumba. Nikawaambia kwa sababu gani? Sikujua kwa sababu gani. Wasema kwamba wanadai kwamba kuna watu wamegombana kule, akiwepo mdogo wangu waligombana. Kwa hiyo sasa kuna mtu alipigwa sijui akafa, sijaelewa. Sasa kwa hiyo saa hiyo mimi sina cha kueleza zaidi kwamba ninaeleza nini au hivi mnavyonihoji niwaambie nini, kwa sababu kweli hili janga limenikuta sehemu mbaya sana. Ni mdogo wangu kweli, sawa, amemchomea nyumba usiku. Usiku nikatafuta msaada, sikuthubutu kutoka kwa sababu ningetoka na mimi wangeniua, sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakaa nampigia tu mwenyekiti wa kijiji simu kwamba aje atafute namna hata aite serikali, aite polisi waje wastopishe hii kitu inayoendelea hapa, lakini haikuwezekana. Walikuja late, Walikuja kwa kuchelewa. Walipokuja kwa kuchelewa, tayari walishaunguza kila kitu. Na baada ya hapo sisi tukaendelea. Baada ya wao kuondoka, sasa majirani ndo wakabaki kuzima nini? Kuzima huu moto. Na walifanikiwa kuzima, ikabakia masalio kama mnavyoona. Kwa hiyo kwa kweli mimi sijui niseme nini, labda serikali tu ifuate mkondo wake kwamba watafute hao watu waliofanya hivi, kwa sababu hata kama ni mwanadamu ndio amefanya tukio kule, lakini nyumba ya familia haikuwa na sababu ya kuchoma. Watoto tulishawaondoa watoto kwa sababu tulishapata taarifa kwa watu, kwa majirani, kijiji jirani kwamba waondoeni watu kwa sababu watu wanajiandaa, wamejiandaa wanamimina petroli kwenye pikipiki ili waje wachome nyumba. Kwa hiyo sasa tulipopata hizo taarifa tukakimbia kuwaondoa watu, na hata ile nyumba jirani pale tukamuondoa bibi aliyoko kule ili wasije akatoka hapa akahamia huko nyumba jirani.
Walikuwa kama vijana wangapi hivi?
Ni wengi, lakini nitakuwa nazungumza uongo kwa sababu sikuthubutu kutoka kuangalia. Nilikuwa nakaa mbali ili wasije wakafanya nini? Wasije wakanidhuru na mimi.
Kwa hiyo watu wa huku hawakuthubutu kuingilia kwa sababu ya
Watu wa huku kwa busara zao au busara wa viongozi waliwazuia, kwa sababu wangekutana wale watu wa huku hao wenye jazba wa kuchoma nyumba, wao nao wakakutana na hawa na wangeuliwa, wangetokea maafa zaidi.
Kwa jina naitwa Petro Lusujaki Lukumai, ni mwenyekiti wa tawi la Ngiresi katika tiketi ya CCM. Ili tukio imetusikitisha, kwani kwa hivyo hata juzi wiki iliyopita kuna tatizo limetokea tu kwenye makaburi hapa, vijana wakaleta mgomo wa kuzika ambalo imeendelea kushangaza jamii. Wakati tunaendelea na ufumbuzi kuonana na viongozi wa mila na wa kanisa ili tuweze kufanya mambo, vijana waweze kuwa na maadili, ikatokea tena hili jana. Kwa sababu kama mauaji yametokea, upande mmoja natulia serikali iweze kufanya majukumu yake, kwa sababu hakuna aliyemtorosha aliyefanya labda hilo tukio la kupigana. Lakini tunaomba, hata leo nimemsihi mwenyekiti wa kijiji, baada ya hili tukio waitane wasee mashuhuri wa mila, watu mashuhuri wa kijiji hiki wapo, hata wakina mzee Loti bado wapo, waweze kuelimisha jamii ili isijirudie tena ya mambo. Sababu imesikitisha, watu wamekosa amani, kijiji kimekosa amani. Na sasa hata nasi tunaililia hii familia kwa watoto ambao wameachwa, nyumba imeharibiwa, inasikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe jamii, hasa vijana, wakajiangalia kwamba tatizo linapotokea wasubiri serikali ichukue hatua, lakini sio kuchukulia hasira mikononi mwao kuja kuharibu vitu vya watu. Na mimi nilipigiwa simu na mwenyekiti wa kijiji. Nilipigiwa kwanza na kijana mmoja wa jirani hapa, akaniambia vijana wamekuja kuvamia nyumba ya William, huyu jamaa anaitwa William Mungas. Akaambia kwa nini? Akasema wao wanasadikia kwamba kuna kijana kule juu ameuawa kutoka kitongoji cha Kimelo. Na mimi nilikuwa kule chini, kwa hiyo nilipofika nikakuta watu wengi huku, wao vijana wako wengi huku. Sasa wao huku tukabidi tukasema tukianza kuja kuingiliana huku ingetokea mauaji leo makubwa zaidi. Kwa hiyo tukawasi kwanza, wakabembelezwa wao wakaondoka. Walipomaliza kuunguza nyumba tuko pale ndio tukaja tukazima moto. Tukazima moto basi. Polisi nao wakaenda kuja saa 5, wakaenda wakafika eneo la tukio. Nafikiri wale wahusika wamechukuliwa jana kwa mahojiano zaidi.
Kwa majina naitwa Mika Herman Longoine Lukumai. Walikuja ule usiku wa muda wa saa 2:30 saa 3, wakashambulia nyumba, kuchoma na baadaye kuondoka. Nadhani sababu ya kufanya hivyo ni baada ya kutokea ugomvi ambao ulisadikika kwamba kuna kijana wa hapa sijui alitoa furugu huko, baadaye ikasemekana kijana alifariki. Ndio sasa wale vijana wakaenda kujumuika wote wakaja hapa. Sasa hatujajua sisi kwamba kijana alifariki ni yupi, maana kwani hatukuwepo.
Kwa jina naitwa Lot Sareyo, mimi ni mwenyekiti mstaafu. Kwa tatizo lililotokea hapa, kwa kweli inasikitisha sana, kwa sababu vijana wa sasa hivi hawaambiliki. Na mimi nilipigiwa tu simu Hapa ni kwetu pia. Nikafika hapa nikakuta yaliyotokea, wanabomoa nyumba, wanachoma, lakini hatujaweza kuwasogelea kwa sababu walikuwa wanatafuta watu, hawana mipaka. Kwa hiyo kwa kweli nilichojua mimi ni haya tu, kukuta nyumba imeshabomolewa, lakini mwanzo siwezi kujua ni nini. Wanavyosema ni kwamba vijana wamegombana kwenye baa, waligombana kwenye baa, kwenye ulevi. Baada ya hapo ndio wakagombana, wakapigana na machupa. Kwa hiyo ikatokea maafa kama hayo. Sina lingine nalolijua. La kufanya ni kushauri vijana tu, matukio kama haya yasitokee, kwa sababu ni mbaya, ni ya kukemewa. Ni ya kukemewa, vijana wasiendelee kufanya mambo kama haya.
Kwa majina mimi naitwa Jonas Lemeitei Kivuyo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ngiresi ambako ndiko kulitokea tatizo la mauaji jana. Kilichotokea ni mauaji ambayo mlikuja mkayasiona kwa baada ya kwamba vijana walikuwa baa, ugomvi ukatokea pale baa. Sijajua ni taharuki ya wanawake, sijajua nini, lakini ni ugomvi ulianzia kwenye baa. Nadhani zilizotokea ni mauaji ya kifo, kule mmoja kupoteza maisha na baadaye vijana kutokea na kwenda kuchoma nyumba ya aliyesadikika kwamba ndiye alihusika katika mauaji yale. Siwezi kusema hilo kwa sababu sikuthibitisha, lakini pakusanyikapo tai pana msoga. Kwa hivyo yamkini labda ndivyo au sivyo, lakini pakusanyikapo tai pana msoga. Wengine wanasema ni mwanamke, wengine wanasema ni ulevi. Kwa hivyo lakini taharuki nyingi inasemekana kwamba ni mwanamke, lakini siwezi kusadiki haya, lakini nimeambia wapakusanyikapo tai pana msoga. Kwa hivyo lazima inaweza kwa sababu moja ama nyingine ikawa ndio. Waliochoma nyumba ni zaidi ya vijana 70 waliotoka kitongoji cha Kimelo Kunangoika. Hapana, ni kijiji ni kimoja lakini vitongoji tofauti. Ni vitongoji vitano katika kijiji ninachokiongoza mimi. Hapana. Hapana, hakuna madhara yoyote ya familia iliyotokea, zaidi sana ni uharibifu wa mali, kwa sababu hata njiani wamefyeka migomba na nyumba ile kuunguzwa. Kuna wachache tuliokamata kama muuza baa tumemkamata na mwenye nyumba tumemkamata pia na ndugu wa marehemu. Si kwamba tumemkamata ili akaendelee kuendelea kusaidia, kwamba sababu yeye ndiye aliyekuwa anahusika katika kumpeleka marehemu hospitali. Kwa hiyo anaweza kwenda kueleza.